Nam, hapa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa viongozi wa dini kuendelea kukemea mambo mabaya na kuelekeza maadili ili kudumisha amani, utu, mshikamano hapa nchini.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda amesema viongozi wa dini ndiyo nguzo muhimu ya amani katika jamii. Tupate taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
La msingi la ujenzi wa ofisi za Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA likiwa limewekwa jijini Dar es Salaam na mkuu wa mkoa Paul Makonda, ikiwa ni ishara ya kuashiria kuanza kwa ujenzi huo. Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe hilo la msingi, Makonda amesema vitendo vya uvunjifu wa amani vinatokana na ukosefu wa maadili ambayo msingi wake unajengwa na viongozi wa dini. Hivyo ni jukumu la viongozi hao kuendelea kujenga maadili ya waumini wao ili kulinda amani.
Bila viongozi wa dini kusimama kwa nafasi zao, hatuwezi kuwa na amani katika taifa hili. Bila viongozi wa dini kutukanya na kutuonya na kutupa mafundisho mazuri kila inapofika wakati wa swala, hatuwezi kuwa na amani katika taifa letu. Hakuna dini inayoshawishi watu wawe wezi. Hakuna dini inayoshawishi watu waue watu wenzao. Hakuna dini inayoshawishi watu wazini. Hakuna dini inayoshawishi watu wawe na chuki na hila.
Kwa upande wao, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum pamoja na Mufti Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi wamewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuepuka kubaguana kwa misingi ya itikadi za kidini ili kuimarisha umoja na mshikamano katika jamii.
Na sisi kama Waislamu na ndugu zetu wa Kristo ni ndugu kwa sababu tunaishi nchi moja. Mahama utakavyofanya, hawa ni ndugu zetu, wana haki ya kutusaidia, tuna haki ya kusaidia.
Twasaidiwa kwa sababu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anayo haki kuisaidia baadhi ya jamii kama sisi Waislamu ni baadhi ya jamii ya Watanzania, anatusaidia. Kuna ubaya hili? Yeye sio mtu wa kwanza, anamwiga mzee wake. Nani huyo? Mzee Mkapa.
Ujenzi wa ofisi hiyo unafadhiliwa na kampuni ya GSM, unatarajia kuchukua muda wa miezi 14 hadi kukamilika kwake na unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 5. Tatu Abdallah, TBC, Dar es Salaam.